Karibu tu au msifungue? Tuzungumze na Ayubu Hinjo ambaye ametangaza goli 6, si ndio?
Nimetangaza mabao 7.
Mabao 7, 6 ya Azam FC, 1 la Mbeya City. Tueleze tu kwako ulikuwa ni mchezo namna gani ukifunga mwaka siku ya leo na mechi kama hii?
Ulikuwa mchezo mzuri, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa mchezo wa upande mmoja, unaweza kusema hivyo. Tangu filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe ilipopulizwa, Azam walionekana kuwa bora sana kwenye kumiliki mpira na wachezaji wao walikuwa na athari kubwa sana kwa upande wa Mbeya City, na nafikiri kwa jinsi ambavyo walikuwa wakibadilishana kwenye eneo la kushambulia, Sopu, Prince Dube, mara kadhaa anaingia Kipre Junior, ulikuwa unaweza kuona utofauti ambao ulikuwa kwenye eneo hilo. Lakini pia nimemsahau Idi Nado ambaye naye alikuwa anacheza pembeni lakini anaingia katikati. Sopu utamkuta pembeni lakini pia utamkuta kati, Kipre utamkuta pembeni zaidi, lakini mara kadhaa alikuwa akiingia kati. Kwa hiyo nafikiri zile movement ambazo walikuwa wakizifanya kwenye eneo la ulinzi la Mbeya City ziliwachanganya kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mabao yamefungwa kwa pasi za kupenyeza, lakini pia kuna offside zilikamatwa kwa pasi hizo za kupenyeza. Means ni kwamba Azam walijua kitu gani ambacho wanakifanya na udhaifu wa Mbeya City uko kwenye maeneo gani, hasa kwenye eneo lao la ulinzi ambalo mpaka hivi sasa unaweza kusema limekuwa kwenye shida kubwa sana. Huu ni mchezo wa 10 Mbeya City wanakwenda kucheza pasipo kupata ushindi wowote.
Azam FC mabadiliko ya kikosi, tulishuhudia Ayubu Lyanga akiwa anaanza mara kwa mara, lakini leo hakuanza. Lakini pia mechi toka ya Young Africans Sopu alianza na leo tena ameanza. Vipi kuhusiana na mabadiliko haya, kama vile ameleta faida kubwa sana kwenye kikosi?
Inawezekana ni mabadiliko ambayo benchi la ufundi wanaona kwao ni sahihi kutokana na aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza. Kuna nyakati unaona kabisa kwamba mchezaji fulani kwa mchezo fulani anatakiwa labda kutokea bench au anatakiwa kuanza. Itakumbukwa pia Ayub Lyanga aliumia hapa karibuni kabla ya kuanza kurejea tena hivi karibuni, lakini pia bado Azam wana wachezaji bora ambao wanaweza wakacheza kwenye nafasi ya Lyanga. Pembeni kabisa kuna Kipre Junior, Sopu mwenyewe anaweza akacheza pembeni, Idi Nado anaweza akacheza pembeni, Tepsie Evans anaweza akacheza pembeni. Kwa hiyo unazungumza zaidi ya wachezaji watatu ambao wanaweza wakacheza kwenye eneo ambalo Lyanga anacheza kwa ustadi mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni jambo jema kwao kuwa na wachezaji wengi ambao wanazalisha kiwango kizuri pasipo kumtegemea mchezaji mmoja pekee.
Tunafunga mwaka Young Africans akiendelea kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Simba Sports akifuatia, lakini Azam Sports akifuatia. Pengine msimamo kwako umekuwa namna gani toka mwaka huu 2022 uanze na ligi kuu soka Tanzania bara?
Nafikiri wanaendelea kukimbizana kwa kiasi kikubwa. At the way unavyoona, Yanga bado yupo kileleni akiendelea kufanya vizuri, Simba naye hataki kuachia gap kubwa sana, anafanya vizuri. Azam na yeye anakuja hapo hapo anafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kumekuwa na huo mvutano wa kila timu kushinda michezo yake na pengine mwisho wa msimu kuangalia kitu kipi ambacho wamekikusanya na wengine wapukute tu bukta zao waondoke, na ambaye amevuna points nyingi abebe taji. Kwa hiyo nafikiri ni mbio nzuri sana za ubingwa ambazo tunakutana nazo msimu huu. Unaweza ukasema tusubiri mwisho wa msimu uweze kujua ni nani bingwa, yani uweze kutabiri kwamba timu ipi itakuwa bingwa kutokana na timu zingine pia ambavyo zinafanya. Simba na Azam wamekuwa karibu sana na Yanga jinsi wanavyo perform. Kwa hiyo inatoa picha kwamba ligi bado ipo kwenye mwendelezo mzuri wa kusubiri mpaka mechi za mwisho mwisho kabisa.
Umezungumza namna ambavyo Mbeya City wamekuwa wakipoteza mara kwa mara mechi hizi za kwao. Wana mshambuliaji ambaye ni Sixtus Sabilo ambaye alikuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga magoli. Pengine nini hasa kinawaadhibu wakiwa ndani ya uwanja?
Nafikiri ni matatizo tu ya timu nzima, lakini pia shida kubwa ambayo inaonekana kwenye eneo la ulinzi ambalo limekuwa na makosa mengi sana. Sixtus Sabilo amehusika kwenye mabao 13. Kabla ya mchezo huu kupata ile bao moja, Mbeya City walikuwa na mabao 23. Kwa 13 ya Sixtus, manake mabao 10 wengine ndo wamehusika nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye kivyake vyake, haijalishi timu ipo kwenye kiwango gani, amekuwa akifanya vizuri. Mara nyingi tunaona timu zinashuka daraja au timu zinafanya vibaya, lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana na wanaondoka kwenye timu kwenda kwenye timu ambazo zinawachukua. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu Sixtus Sabilo anaifanya kazi yake vizuri ndani ya kikosi cha Mbeya City. Labda wengine wanashindwa kukamilisha majukumu yao ya msingi ambayo wanapaswa kuyafanya.
Pengine ukufungua mwaka kwa kutangaza magoli mengi hivi, leo umeufunga mwaka.
Yeah, ni mechi yangu ambayo nimetangaza mabao mengi sana kwenye ligi ya Tanzania na nafikiri nimeufunga mwaka vizuri sana. Nimeufunga kwa kutangaza mabao 7. Nasubiri kuona mwaka 2023 itaufungwaje.
Tukio gani lilikuwa zuri kwako mwaka huu?
Kumekuwa na matukio mengi, lakini kwa upande wangu nafikiri ni matukio mengi sana.
Mengi.
Matukio ni mengi mno, mengi mazuri.
Mengi mazuri.
Mwisho siku nasema alhamdulillah, Mungu ni mwema. Unajaribu kufikiria ni tukio lipi ambalo unaona kabisa nikisema hapa itakuwa nzuri zaidi ya mengine, lakini niseme tu matukio mengi yalikuwa mazuri kuliko mabaya. Siku nzuri nyingi kuliko siku mbaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Happy New Year.
Happy New Year too.